Yes, kama kawa, karibu sana kwenye Stories za Town. Mimi naitwa Brands TZ, hii hapa hivi ni Global TV. E bana, Harmonize alitujuza kuwa anaelekea nchini Qatari kwa ajili ya show yake, na kwenye safari hiyo aliambatana na Kajala bana, ambaye ni mpenzi wake kabisa, lakini pia ni meneja. Harmonize alishatujuza kwamba Kajala naye ni mmoja kati wa mameneja wa Konde Gang kwa sasa. Ukiachana na Kajala, mwingine aliyekuwepo ni DJ7 pamoja na meneja wake mwingine ambaye ni Chopa. Sasa wakiwa kule pia walishare videos na picha ambazo ziliwaonyesha walikuwa wakielekea katika ubalozi wa Tanzania nchini Qatari na walipiga picha pamoja na issue kama hizo. Sasa baada ya hapo bana, Harmonize amefanya show yake usiku wa kuamkia leo, na hata yeye mwenyewe ameshare kupitia Insta story kwamba alikuwa sold out, yani show yake hiyo aliuza tiketi zote na ilikuwa unyama sana. Sasa mimi nakuwekea tu baadhi ya vipande vya video vya show ya Harmonize ambayo ameifanya nchini Qatari, na ikumbukwe baada ya hapa ataelekea nchini Dubai ambapo atafanya show yake kule, au sio? Hebu zicheki clip hizo za video, baadaye utadondosha comment yako kuhusiana na issue hiyo.
Nikipata chipsi na vikuku. Oh my God, oh my God. Sio malalamiko. Oh, kwetu mapenzi sio makasiriko. Oh, hata kama tukisikia tembele, oh my love. Baba mwenye nyumba kodi apige kelele, oh my love. Hata kama tunapanda daladala mimi na wewe. Somebody say yeah! Ukiachilia maji kama mimi ni pesa, si lazima nikutaje ili nikapotea wewe. Alichokuwa kinanipa mawazo, nikikuposti biashara sitaweza kukuchunga, cheza wenye mifuko. Oh, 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 baby, what can I do? Oh, baby, what can I do? Mwenzako kweli mwenzako naogopa, basi tuna cha kuongeza choyo, wasije kichomwa mkuki wa moyo. Na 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 wana wengine wanaona na mimi nilianza kumuona enzi za mapanda alikuwa ni rafiki na urembo, she's so cool, acha wanaone shamba hutawezi kuipigia hodi wengine honi namba kinachoniuma nanifanya.
Wanasema tunaimba mpaka asubuhi, weka mkono. Everybody know. Are you ready for the party? Tedi tedi here. Say yeah. Whoa. Wanakesha wakiomba tuachane, wanaopata upepo. Usikizie tushindane, kesho tunakutana kwa pepo. Wasina chanya tufanane,
Wow!
Kila 6, 7 na 8 hata 10. Tena unapojisuza ulivyo.
Yo!
I got the simple style, na macho kameweza kuku.
Yo!
Kennedy was working style, ila mali kashike rungu. Kichakari kitumbua, wasije wakanichanga. Wakaanza kukusumbua, kesho ukawa dada.
Everybody know.
If you never see you never sleep. I said you know the modern life. Napenda nikone kila siku. Asubuhi mchana mpaka
2, 3, 4, 5, 4. Somebody go. Anything for your anything for your company. Whatever. Go! Somebody say yeah. Yeah. Sema mwagia pombe. Ni baraka. Tunalala moja. Everybody work. Kama hautaki, nipige kama unataka. Yo! Yeah. Unolikiteguka uweze kutembea, Masai rukaruka anainyenyekea, Cheke, nimekuletea zawadi. Kisirani ugomvi bila chanzo, ni kweli upo moyoni, sina budi nilivue pendo, ingawa kishingo upa ayo. Sitofosi unipende, ondoa kishingo upande, nasema bado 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 sijapona. Mbaya zaidi sina kazi, nakosa senta na kitu. Bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche? Tumeumbiwa shida mara ndo chanzo mpaka wo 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 wo. Hold up, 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 move. Hold up, move, hold up, move, hold up, move.
We want our money back!
We thank you so much. Thanks for coming. I love you all.
Fuck you!
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.